Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio KOA TV. Rose Mayemba ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika mkoa wa Njombe. Rose Mayemba amefichua kitu ambacho watu wengi hatukijui kuhusu mkutano wa kesho wa Chama cha Mapinduzi, yaani CCM. Tunafahamu kwamba siku ya kesho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atakuwa na mkutano pale mkoani Njombe, lakini Rose Mayemba amefichua siri ambayo wengi hatujui. Nataka nukuu kile ambacho ameandika Rose Mayemba katika mtandao wa Twitter na nukuu: Samia kesho atakuwa na mkutano hapa Njombe, malori ya mizigo yamepanga foleni kuleta watu mjini. Nasikia kila kijiji wameambiwa walete watu 500. Hakuna kitu kibaya kama kukosa ushawishi. Madamu anatumia nguvu kubwa sana kuwahadaa wanaoita mabeberu, aonekane anakubalika. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika Rose Mayemba, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika mkoa wa Njombe, kwamba anasema kwamba Rose Mayemba kwamba siku ya kesho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atakuwa na mkutano pale Njombe, lakini kitu cha kustaajabisha ni kwamba anasema malori ya mizigo mengi sana yamepanga foleni kwa ajili ya kusomba watu kutoka katika vijiji ambavyo vimekuwa jirani na mji wa Njombe, na vijiji hivyo ama vimeambiwa kwamba vilete au kuanzia watu 500. Na anasema kwa nini vilete watu 500? Anasema kwamba lengo ni kuwaaminisha mabeberu kwamba anakubalika sana. Hayo ni maoni ya Rose Mayemba katika mtandao wa Twitter kuhusu mkutano wa CCM wa hapo kesho ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atakuwa anafanya kampeni pale mkoani Njombe. Una maoni gani mwana KOA TV kwa hichi ambacho ameandika mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika mkoa wa Njombe ambaye ni Rose Mayemba? Kukutana wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.